Online TV.
Sasa watu wanapata chanjo lakini kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kupata chanjo. Je, kila mtu anastahili kupata chanjo ama kuna baadhi ya viashiria ukivihisi huwezi kupata chanjo? Bila shaka Dr. Sisi, swali langu limeeleweka.
Ndio.
Hili likoje hili? Mimi nataka nipate chanjo lakini labda najihisi siko sawa hivi kimwili, nastahili kupata chanjo ama ikoje hapa?
Okay. Sawa. Hakuna ile tunasema katazo la kupata chanjo kama unafikia vile vigezo kwa hii programu ya sasa hivi kwamba wewe tayari umeshazidi miaka 50, huko kitaalamu tunasema eligible kupata chanjo, unaruhusiwa kupata chanjo, ila unatakiwa ujitathmini, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa labda tuseme ana dalili ya uviko 19 tayari, anafikiria kwamba ngoja nikimbie niende nikapate chanjo labda nitapona.
Ndio nitapona.
Hapana, chanjo sio dawa, chanjo ni kinga. Kwa hiyo kama una dalili za tayari za uviko 19, tafadhali wahi kituo cha huduma upate tiba. Umenielewa? Yaani umeshaanza kuwa na mafua, unakohoa, koo kuuma, kifua kinabana, mwili unauma, yani tayari umeshaanza kupata zile dalili za uviko 19, unatakiwa utibiwe.
Koo kuuma.
Ukipona utapata chanjo. Yeah. Na wewe ambaye una magonjwa sugu, sukari, presha, uko mzima tu, unatakiwa upate chanjo mapema ikukinge kupata hayo maambukizi.
Lakini hapo kwenye magonjwa sugu kuna wale ambao wako kitandani kabisa. Ndugu wanauguza wagonjwa wao na wanamuona huyu pengine yuko kwenye hatari, tumuwai na hili labda ugonjwa wa kisukari, labda shinikizo la damu, labda saratani pia. Hii inakuwaje?
Sasa aliyekuwa kitandani huyo ni mgonjwa, kwa hiyo anatakiwa atibiwe, apone, then ndio apate chanjo.
Apone kwanza.
Kwa hiyo tunao kule Mwaisela wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatibu, kwa sababu kumbuka akishakuja kitandani ujue huyo tayari ana yuko, kitaalamu nasema yuko diseased, eh? Yuko diseased. Yeah. Kwa hiyo huyo anatakiwa atibiwe mpaka yale yaliyomsibu kumleta kitandani, kumfanya akae kitandani au kumleta pale Mwaisela tuyamalize, then atakuwa eligible kupata chanjo, kwa sababu chanjo sio dharura. Dharura ni kile kitu ambacho kinakusibu sasa hivi ambacho kinaweza kupelekea wewe kufa. Kwa hiyo wale tutadili nao, kama mgonjwa wako ana tatizo mlete hospitali tumtibu na tutamwekea plani nzuri ya kupata chanjo.
Sawa sawa.
Yes.
Na Profesa, tumeshuhudia chanjo ndio imeanza, na ukiangalia hata picha hapo naona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa wakati anachoma wakati wa uzinduzi uliofanyika pale Ikulu Dar es Salaam, na viongozi wetu wakituongoza kupata hii chanjo ya Johnson na Johnson.
Anachanja.
Sasa swali langu ambalo nalipata na nilikutana nalo huko tunapopita sisi waandishi tunakaa na watu mbalimbali. Uganda iliripotiwa kwamba kulikuwa kuna chanjo fake, bila shaka mlisikia. Sasa hofu ikaja, maana nilivyoambia tunakutana na profesa leo, akasema hebu tusaidie profesa, yeye wanahusika wanakaa pamoja, inawezekana sio NIMR lakini labda taasisi nyingine, lakini anaweza akatupa mwanga. Tunazuia vipi sisi isitokee mazingira kama yaliyotokea Uganda, kuwepo kwa chanjo fake, na sijui ilikuwa ni maji yale na yale maji yalikuwa ni maji ya namna gani? Lakini hilo profesa, utatusaidia vipi? Tunapambana vipi sisi kama Tanzania kusitokee mazingira hayo ya kuwepo chanjo fake?
Ni kweli, na sio tu chanjo feki, hata dawa feki.
Hata dawa.
Kwa kuliona hilo, nchi nyingi duniani, na ni hitaji la Shirika la Afya Duniani kwamba kila nchi iwe na uwezo wa kudhibiti usalama wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Usalama kwenye chanjo
Naam, naam.
kama zilivyo dawa,
Naam.
inapoingia nchini, kwanza kabla haijaingia lazima ipate kibali cha kuingizwa, na ili ipate kibali cha kuingizwa, shirika la taasisi yetu ya ambayo ni mamlaka Ya Dawa na Vifaa Tiba, TMDA.
Sawa sawa.
Hii mamlaka ina jukumu kisheria la kuhakikisha kwamba chochote ambacho kinatumiwa na binadamu kama dawa au chanjo au vifaa tiba vina usalama, vina viwango na ubora unaokubalika. Kwa hiyo chanjo hii kabla haijaruhusiwa ingie Tanzania, Tanzania kwanza ilijiridhisha kwamba ni salama, na ni salama kwanza kutoka kwa nchi iliyozalishiwa, mamlaka zake zimepitisha. Hii kwa mfano hii chanjo tulionayo imetokea Marekani. Kwa hiyo mamlaka ya Marekani ambayo ni FDA, mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani, imejiridhisha.
Sawa sawa.
Na ikijiridhisha ile ni kwamba ile chanjo imezalishwa kwenye viwango vya juu kabisa vya kimaabara, vya kiviwanda na ambavyo imezingatia usalama, wanajiridhisha.
Sawa sawa.
Hiyo haitoshi sisi kutufanya turuhusu ile chanjo ingie hapa. Shirika la Afya Duniani limesemaje na kamati zake mbalimbali?
Naam.
Shirika la Afya Duniani nalo limetathmini kwa kutumia kamati zake mbalimbali, likajiridhisha kwamba hii chanjo ina usalama na ufanisi unaokubalika katika kudhibiti tatizo lililopo. Kwa hiyo wao huko nje wamemaliza.
Wameshapitisha.
Sasa sisi tunasema chanjo hii kweli imefaulu pale Marekani ilikozalishiwa, imefaulu Shirika la Afya Duniani, kwa hiyo tunaweza tukaiagiza. Kwa hiyo kibali kinatoka.
Sawa sawa. Naam.
Sasa kibali kile haina maana kwamba ikija basi unaingiza kwa watu moja kwa moja. Taasisi yetu sasa hii mamlaka ya dawa TMDA wanathibitisha, wanaihakiki kile ambacho kimepitishwa kule.
TMDA sasa.
Na sio wanahakiki kwa kusoma makaratasi.
Naam.
Kusoma makaratasi ni sehemu ya uhakiki, lakini wanaingia kwenye mitambo, vifaa, mashine na kuipitisha kwenye mashine. Ina viambata hivi 1 2 3 4 5, ina sehemu yake ni ina vitu vya kibiolojia vipo, wanajiridhisha. Ni vile ambavyo vinatarajiwa, wanajiridhisha. Je, hivi viambata ni viambata ambavyo havina tatizo kwenye miili ya binadamu, havitaleta mzio, havitaleta hiki. Kwa hiyo wanajiridhisha kwenye kila kipengele. Mamlaka yetu ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali nayo inaangalia kwenye hii chanjo au hii dawa, je, hakuna sumu?
Naam.
Hakuna sumu, hakuna madini tembo wanaita, je, hakuna viuatilifu, hakuna vitu mbalimbali,
Naam. Sasa vitu ambavyo vinaleta shaka kidogo.
hakuna vimelea vingine ambavyo ni hatari, wanajiridhisha.
Aha.
Kwa hiyo hizo maabara zikishajiridhisha, na vile vinasaba navyo vipo, ni vya huyo kirusi anayetarajiwa kuzalisha hiyo kinga.
Sawa sawa.
Wakishajiridhisha wanatoa kibali. Na hii chanjo hii ya Johnson and Johnson imepitia mchakato huo. Kwa hata pale Mheshimiwa Rais ambaye kila siku tunampongeza kwa uamuzi wake huu madhubuti kabisa wa chanjo ingie wananchi wa kingwe, aliposema sasa chanjo hii naizindua, hizo mamlaka zilishajiridhisha kwamba hii chanjo sasa ni salama, ina viwango vinavyolingana na vile ambavyo vimepitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni na shirika la mamlaka ya chakula na dawa kule Marekani.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona kitu imeingia ni feki, hiyo haikupita kwenye mamlaka.
Sio kitu ambacho haijapita kote huko.
Na ndio maana Wizara ya Afya huwezi tu ukaenda ukaambia watu hapo barabara, jamani njoni ninayo chanjo, njoo mchanje hapa kwangu.
Ni sehemu maalum zimetengwa.
Na sio tu sehemu maalum, ni serikali inasimamia, ni Wizara ya Afya.
Aha. Sawa sawa. Sawa. Kwa ufafanuzi tunashukuru Profesa Mike, kidogo ilikuwa inaleta wasiwasi. Nimepata swali hapa, nimeulizwa kwamba nikuulize Daktari Dr. Pauline Chale kwamba mtu aliugua ugonjwa wa corona katika mazingira ambayo yalikuwa ni hatari sana na akaikiwa mashine na tuseme kama ulivyosema mapafu yalikuwa yafanye kazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Baadaye bahati nzuri akapona, na alipopona sasa inamchukua muda gani huyu mtu kupata chanjo ya corona baada ya kuugua Ugonjwa wa corona kwa kiasi kikubwa, kuathirika kiasi kikubwa kiasi hicho?
Okay. Provided, yani pale tu mtu anapofika kile kigezo cha kuruhusiwa kutoka hospitali, sawa, na hana tunasema dalili zozote za ugonjwa endelevu, tunasema hana ile active disease, huyu mtu anaruhusiwa kupata chanjo.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri?
Hapo nakuelewa.
Kwamba amepata ile uthibitisho kwamba amepona, kwa hiyo ameruhusiwa kutoka hospitali na hana ile uendelevu wa zile dalili za uviko 19. Kwa sababu kumbuka, huyu mtu anaweza akatoka hospitali akawa na ile changamoto bado ya kuwa na ule kushindwa kufanya ile mazoezi kamilifu. Umenielewa eh? Kwa hiyo watabakia na ile changamoto tu ndogo ndogo, lakini hana ile uendelevu wa ugonjwa, ile active disease. Kwa hiyo huyu mtu ana uwezo wa kupewa chanjo.
Pata chanjo. Aha.
Kwa hiyo kama alikuwa amepata zile chanjo labda za mara mbili, ina maana kama alipata ile ya kwanza, basi ina maana ataruhusiwa kuja kupata ile chanjo yake ya kumalizia.
Aha. Aha. Kwa hiyo haina nani.
Haina tatizo.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Na bila shaka basi jibu litakuwa limepatikana na ufafanuzi umetolewa. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia kama kuna lipi tumelipita hapa swali. Na kuna hili sasa ambalo niseme maudhi ama karaha ambazo lisema daktari na profesa baada ya kuchanjwa kichwa sijui nini. Kuna wengine wanakuwa kama hawazipati hizi na kuna wengine wanazipata hizi. Bila shaka sijui labda profesa anaweza kutupa ushuhuda, lakini inakuwaje hapa?
Mimi nimechanja, nitakupa ushuhuda. Na huyu na Dr.
Daktari sasa anatuambia ni kwa nini wengine wanapata hizi karaha ama maudhi.
Pauline amechanja, na atatoa ushuhuda. Niseme hivi, kazi ya chanjo kama nilivyosema pale mwanzoni ni kusisimua mwili wako uzalishe kinga.
Naam.
Sasa huo mchakato, sijui nitumie neno mchakato, lakini hiyo process hiyo ya mwili kusisimka izalishe kinga, watu mbalimbali miili yao inaonyesha tabia tofauti tofauti katika hiyo. Wengine watatoka hamna hata shida yoyote, ikiwa na maana hakuna maudhi yoyote. Wengine wanakutana na maudhi madogo madogo. Wengine kama wale wanne kwenye milioni 1, maudhi makubwa kweli, tap, damu inaganda, lakini ikawa ni tukio nadra mno.
Naam.
Hilo tunaliacha, tuzungumze ambayo ni ya kawaida, yanagusa watu wengi.
Sawa sawa.
Mimi nilipochanja Jumamosi, Ijumaa wiki iliyopita, nilikuwa nichanja kwenye saa 4 asubuhi, nikaona tu maumivu pale nilipochanja, nikaendelea na shughuli zangu mpaka jioni, nikalala. Asubuhi asubuhi nikaanza kusikia kaubaridi, akasema hii kwa sababu nafahamu kwamba hiyo ni mojawapo, ngajua hii ni zile dalili.
Naam.
Kwa mimi nikaendelea tu kupumzika, kaubaridi baridi kale. Baada ya muda, siku hiyo hiyo moja hiyo, kufika jioni kameisha.
Imeisha kabisa.
Sikupata maumivu ya kichwa ambayo wengine wanapata, sikupata kichefuchefu ambayo wengine wanapata, sikupata nini tumbo la kuendesha ambayo wengine wanapata. Uchovu niliusikia kidogo, au kahoma ka ubaridi yako kaliambatana na kauchovu fulani, lakini sio ule uchovu wa kushindwa kufanya shughuli zako, hapana. Kwa hayo maudhi hayo, mimi nimepata kauchovu kidogo na baridi baridi kidogo, lakini yote yameisha ndani ya siku moja.
Moja.
Siku ya pili, kitaalamu wanasema kwa uzoefu kwa watu wengi ni mpaka siku 3, wengine inarudi rudi, lakini ndani ya siku 3 inaisha.
Inakata.
Lakini kwa wengi ni siku ya kwanza. Kwa wengi pia hawasikii chochote, na haina maana kwamba kama mwili wako hukusikia hizo dalili baridi na nini, basi chanjo uliyopata haikufanya kazi.
Haijafanya kazi.
Havina uhusiano.
Na watu wengi ndio wanashaka hapa. Inawezekana labda mbona mimi hajafanya Havina uhusiano.
Havina uhusiano. Ni kwamba tu mwili wake, si niseme uko fiti sana. Pengine mwili wako uko fiti sana. Wengine pengine miili yetu. Sijui.
Sawa sawa.
Sijui Pauli naye amechanja, sijui uzoefu wake ulikuwaje.
Labda daktari vipi Paul?
Mimi nilichanja wiki iliyopita siku ya Ijumaa, na yenyewe ilikuwa around kwenye saa 4 asubuhi. Kwa hiyo baada ya kuchanja nikarudi Mwaisela, nikaendelea na kazi zangu, nikafanya kliniki ya mchana mpaka jioni saa 12.
Bila shida yoyote nikaondoka nikaenda nyumbani. Sikusikia kichefuchefu, sikusikia chochote, ila tu nilipolala usingizi ukaja kukata kwenye saa 7. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona siwezi kulala tena. Kwa hiyo nikakaa kuanzia saa 7 mpaka asubuhi. Natembea tembea tu, natoka huku naenda kule, nabembeleza usingizi urudi, lakini haukurudi mpaka asubuhi. Kwa hiyo ile kitendo kile cha kukosa usingizi, baadaye nikawa naona kidogo kichwa kinaniuma ile sasa Jumamosi asubuhi. Lakini niliendelea na ratiba zingine za maisha. Na baadaye tu naona kila kitu kilipotelea humo humo. Kwa hiyo nilivyokuja kulala ile Jumamosi usiku kuamkia Jumapili, mimi nililala tu kama gogo, yani nikashtukia tu Jumapili imefika.
Asubuhi kumekucha. Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo nimeendelea na ratiba mpaka sasa, sina shida yoyote, sijaona kwamba labda nina dalili za kushindwa kupumua, kwamba labda damu yangu imeganda, labda damu inavuja mahali, hakuna.
Na kitaalamu daktari, iko vipi sasa?
Niko salama kabisa.
Ni maudhi tu ya chanjo ya Johnson Johnson ama ni jambo la kawaida kwa chanjo hili?
Hii ni jambo la kawaida kwa chanjo. Kwa wale wa kina mama au labda na wale wa baba ambao wako karibu sana na watoto, watakubaliana na mimi kwamba mtoto akipelekwa kuchomwa chanjo, mfano kama ile chanjo ya paja, ukirudi naye nyumbani anakuwa msumbufu sana, analia, anakuwa na mauzi ya hapa na pale, wengine wanapandisha kajoto. Saa zingine labda siku hiyo mnaweza mkakesha tu mnabembeleza mtoto usiku, mama anapokea anabembeleza, baba anapokea, mnampa labda mwingine anaweza hata akasema bwana mister, twende tupeleke mtoto hospitali. Kwa sababu ya kale kajoto kanapanda. Kwa hiyo ni maudhi ya chanjo. Sasa kwa sababu tuna experience zaidi kwa watoto, lakini sasa hivi imetufikia sisi wenyewe watu wakubwa. Kwa hiyo nadhani inabidi tuvumilie. Ni kitu kidogo na sio kwa watu wote. Inatokea katika asilimia ndogo sana ya watu ndio wanapata hayo maudhi madogo.
Aha.
Yes. Kwa hiyo tusiogope, hilo lisitukatishe tamaa, tuchome tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Profesa na daktari, wakati mnakuja hapa nilivyowapokea mlikuwa mna barakoa. Sasa nilijua hamjachanja. Sasa mmechanja, mnaniambia ndo nimepata kufahamu hivi sasa, lakini mlikuwa mmevaa barakoa. Kwa nini mnachanja profesa na unavaa barakoa?
Asante, asante Anwar. Kwanza chanjo hizi hazitupi ulinzi 100%. Huo ni ukweli. Kuna kasilimia kadogo kama alivyosema daktari, kadogo sana kale ambako kirusi anaweza hapo asilimia kadogo hapo akachomoka akakufikia wewe. Yaani umempa upenyo. Kwa hiyo kwa ushahidi uliopo sasa hivi wa kisayansi kuhusu hizi chanjo ni kwamba pamoja na kuchanjwa tuzingatie zile taratibu nyingine zote za kujikinga. Tuvae barakoa, tukae umbali kama tulivyokaa hapa, tunawe mikono kwa maji tiririka au tutumie vipukusi, tuendelee kuimarisha kinga zetu.
Kama naona waziri wa afya alivyokuwa Daktari Dorothy Gwajima kwamba nipo safi, yuko safi, msio na wasiwasi.
Umeona eh? Yuko safi, yuko safi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema tuendelee kuimarisha kinga zetu za mwili, tule vizuri.
Endelee profesa.
Mwaka jana mpaka sasa hivi watu wengi wengi tu bado wanaendelea na kuimarisha kinga zao za mwili pamoja na vyakula kwa tiba asili mbali, kwa vile nini tiba lishe mbalimbali.
Tibalishe.
Watu wanachai za watu wengi sasa hivi ni kama wanakunywa dawa. Kila chai unayokunywa ina tangawizi, watu wanaweka kwa sababu zote vile vinaimarisha kinga. Kwa hiyo tunasema kwamba bado ule utaratibu wa kuchukulia chanjo kama mojawapo ya afua kadhaa uendelee.
Sawa sawa.
Na chanjo inaonekana kuwa ndio afua madhubuti yenye ushahidi wa kutosha sayansi. Lakini hata hizi nyingine zina ushahidi wa watumiaji. Hii ya kama mtu tungeweza tukavaa maski sahihi kila mahali muda wote, tukaweza kutakasa mikono Vizuri inavyotakiwa muda wote, tukaweka umbali unaotakiwa muda wote. Unajua unaweza kukinga corona kwa 100%, lakini inawezekana kwa tabia ya binadamu?
Ngumu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ngumu.
Na kwa sababu hiyo tutasema hizo kinga hizo taratibu hizo ziendelee, kwa sababu zinapunguza mno maambukizi. Chanjo iwepo pia, Tiba asili zisiachwe, kwa sababu zilionyesha ufanisi wake, na kuja kwa chanjo hakuondoa ule ufanisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema vyote hivi ni muhimu. Kuna mfano mzuri ambao unatumika. Natafuta bado maneno ya Kiswahili, lakini kwa lugha nyingine wanasema Swiss cheese model. Swiss cheese ni jibini ya Swiss, ya Kiswiss. Ile jibini ya Kiswiss ukikata hivi, kile kipande kimoja kina matobo matobo. Ukikata kingine ni matobo kwa namna nyingine. Ukivipanga vipande vitano, ukaangalia hivi huoni, imeshaziba. Sasa wanasema hebu tupambane na corona kwa kutumia utaratibu huu, kwamba chanjo imeleta faida yake, sio 100%, kuna vitobo vitobo pale, lakini kunawa mikono kumeleta ufanisi wake, sio 100%, kumeziba vitobo fulani fulani. Kutakasa mikono ndio kutakasa mikono, kuvaa barakoa, hivyo imarisha kinga ya mwili. Ukifanya vyote hivyo, basi umefikia asilimia kubwa sana ya kukinga au kujikinga na huu ugonjwa. Na pengine tukiimarisha hii tukakata kabisa minyororo ya maambukizi ugonjwa tukautokomeza kama ilivyotokea kwenye ndui.
Sawa. Na tunakwenda ukingoni mwa kipindi chetu hiki. Kuna swali ambalo Dr. Paul labda utusaidie hapa. Vijana wanasema kinga wanazo. Sasa kwa nini kinga ya chanjo tena iongezeke? Na wengine wanakwenda mbali, wanahisi kwamba kwa sababu ukiwa na kinga, ukiongezewa na kinga ndio labda Uganda ndio unapokuja damu Uganda hapo sasa. Unawaambiaje hao Dr. Paul?
Hapana, vijana ndio hawa ambao tulisema wapo katika lile grupu la miaka 16 mpaka 18. Ya, kwa sababu na wao wanakuwa infected, yani wanapata maambukizi na ndio wao wanapeleka katika jamii, kwa sababu tunajifikiria tu kwamba labda kwamba hawapati maambukizi, kwa sababu kumbuka, unapata maambukizi alafu unakuwa mgonjwa, lakini unaweza ukawa unapata maambukizi alafu unayasambaza. Kwa hiyo tunaona kama hili grupu la vijana ndio grupu ambalo lina uwezo wa kuzuia lisipate ule, yani lisiwe, yani lisipate ugonjwa, lakini maambukizi linapata. Kwa hiyo linapata maambukizi lakini haliwi wagonjwa kitandani. Kwa hiyo wale wenzetu wanaweza wakati na mafua madogo ya siku mbili tatu yakapita, kwa sababu ile miili yao ina uwezo wa kuzalisha kinga zile za asili na kupambana na ugonjwa.
kuzalisha kinga,
Lakini kwa sisi watu wazima ina maana kinga zetu ni dhaifu. Kwa hiyo tunapata maambukizi ya corona, tunashindwa kupigana kumpiga yule mdudu. Matokeo yake tunakuwa wagonjwa, tuna aidha kulala kitandani, wengine tunaishia kuingia ICU. Kwa hiyo hili grupu linapata maambukizi ya uviko 19, lakini tu linakuwa haliko kwenye ile riski ya kuwa wagonjwa kabisa. Kwa sababu mimi na ushahidi kwa kuhudumia watu, ina maana nimeshapata mgonjwa wa miaka 35, mgonjwa wa miaka 38, mgonjwa wa miaka 40, na bado kuna wengine wadogo zaidi yao, vijana 21 ngapi wamepata uviko 19, lakini walikuwa na changamoto za uwezo wa kupumua, na vile vile walikuwa mmoja alikuwa na pumu, mwingine alikuwa na kisukari. Kwa hiyo waliishia kuwepo ICU, na mwingine hao wawili bahati mbaya walifariki. Kwa hiyo sio, wasijidanganye kwamba eti hawawezi kuugua corona. Kama umetetereka kiafya kijana, unaweza kupata maambukizi ukapitiliza kwenye shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kama chanjo zitakuja kuwalenga na vijana, yani ile supply, yani ule
Wasisite.
Wasisite kujitokeza kupata chanjo.
Sawa.
Yes.
Nini neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu nawaambia?
Mimi nasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Yaani wasiachie hii nafasi ya kupata chanjo ili wasije wakaugua na wakaishia kwenye matatizo zaidi, kwa sababu Utaishia aidha kulazwa au unaweza ukafa au unaweza ukanusulika, lakini ukabaki na yale madhara ya uharibifu wa mapafu wa kudumu ambao ni mbaya. Ya, kwa hiyo mimi naishukuru tu serikali, naiomba iendelee kupigana kuongeza mgao mwingine wa chanjo ili kila mtu aweze kufikiwa na hii chanjo, achome ili tuweze kukata huo mnyororo wa maambukizi. Na vile vile tusitupe zile juhudi zetu za awali. Tunawe mikono kwa maji tiririka na sabuni, tutumie vitakasa mikono na vile vile tuvae barakoa pale inapostahili, especially kwenye misongamano kama vile kwenye vivuko, kwenye madaladala, kwenye masoko, na tupunguze kama hakuna sababu ya kwenda kwenye hayo mamisongamano, mfano ma kitchen party, sijui madudu gani hayo.
Masoko haya.
Yaani tujaribu mikusanyiko isiyo na ulazima, hakuna sababu ya kwenda huko.
Mikusanyiko ambayo ina ulazima ile.
Yeah, ili kuweza kucontrol huu ugonjwa kwa kiasi cha juu yani. Yaani inahitaji juhudi ya serikali, mashirika na mtu binafsi.
Sawa sawa.
Ya, usifikiri kwamba huu ugonjwa uko kwa fulani au uko kwa jirani. Hakuna, huu ugonjwa unaweza ukamfikia mtu yoyote, familia yoyote, mahali popote. Kwa hiyo tuchangamkie fursa ya chanjo. Ni salama, ni bora na ni rahisi. Yes.
Sawa sawa. Na asante sana Dr. Paul Nchale. Profesa, karibu sana. Nini la kwako la mwisho kwa watazamaji wetu?
Kama alivyosema daktari, chanjo ni mojawapo ya afua muhimu inayoendelea kuonyesha matokeo ya moja kwa moja kwa jamii inayotumia chanjo.
Naam.
Kwa mfano, kwenye ugonjwa huu wa Uviko 19 tumeona kwamba chanjo imepunguza ugonjwa mkali wa uviko kwa asilimia 95 mpaka 100.
Naam.
Na hivyo uwezekano wa kulazwa kwenye hospitali na kuelemea mifumo ya afya unaisha.
Mwisho.
Pili, chanjo imepunguza vifo vinavyotokana na uviko 19. Nilitoa mfano pale mwanzoni kwamba nchi ya Uingereza ndani ya miezi mitatu vifo 10,400 vilizuilika.
Moja.
Kulazwa hospitalini watu zaidi ya 52 hawakulazwa hospitalini kwa sababu walichanja. Lakini pia inapunguza maambukizi ya uviko, tunakata ule mnyororo. Kwa hiyo kwa faida hizo ukilinganisha na haya mauzi madogo madogo, mimi nasema chanjo ni muhimu, wananchi wakachanje au wakachanjwe.
Naam. Sawa sawa.
Na serikali ninafahamu kwamba kuna chanjo zitaendelea kuingia kwa wingi unaohitajika, na kila zitakapoletwa wananchi wachanje. Ndio njia pekee ambayo kiulimwengu sasa hivi inatumika kupambana na huu ugonjwa.
Aha. Sawa sawa. Profesa, nakushukuru sana, nakushukuru sana mtazamaji pia nakushukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.